Maduka Sinza wapi wapi, hali mbaya mbaya, au sio bana? Hizi ni corporate, au sio? Yes.
Okay. Hongera Baba Levo, madili yanazidi kuongezeka.
Ndio. Yeah.
Ulishia na ukasema watoto wako waliwahi kulala njaa mara mwisho kwa 2015, lakini sasa hivi ni utitiri wa madili.
Yeah. Yes.
Nitarudi kule, natamani sana kufahamu au una kauli gani kwa wasanii wenzako ambao sasa hivi tumeona wanafanya sana ujenzi, na hapo umetoka kumkosoa moja ya jamaa ambaye ni maarufu Mwijaku kwamba alijenga kupata tiles nzuri. Na ushauri gani kwa wasanii wengine ambao wanafanya ujenzi kwa sasa hivi, hasa kupitia wewe tayari una nafasi? Je, unaweza ukawasaidia lolote wakapata namna yote kutumia hizi kitu?
Mtu yeyote ambaye anajenga, kwanza niwaambie tu wazi, kwenye jamii yetu ya Kiafrika, ili upate heshima lazima uwe na nyumba. Hata kama una mali kiasi gani, kama hauna nyumba unaonekana ni mtu wa hovyo tu, yani hauna pa kulala, unalala kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo ili ujenge nyumba ya heshima lazima utumie vitu ambavyo ni genuine. Kwa kuepuka kujenga leo alafu baada ya muda mchache tena unaanza kurudia sehemu ambazo ushamaliza, unarudia tena kuanza ujenzi. So na washauri wasanii wenzangu ambao wanajenga, kwanza nawapongeza, lakini pili na washauri bidhaa zote nazotangaza mimi huwa natangaza bidhaa ambazo zinaendana na Afrika, mazingira yetu ya Kiafrika. Mazingira yetu tunajua ni ngungungu nganganga ngengenge. Kwa hiyo lazima upate kitu ambacho ni genuine. Lazima upate kama ni tiles ni original. Matoto yanagombana yanafanya nini, lazima kuwe na sehemu ambapo haitapata madhara nyumba yako. So kama msanii unajenga na vitu feki feki, utapata hasara. Utakuwa unaenda kufanya show, ukimaliza unarudisha hela tena kwenye nyumba ambayo ushamaliza kujenga. So nisikilizeni mimi, ninawatangaziaga kuhusiana na rangi, niwatangazieni kuhusu na put, white skim all put kutoka Magic Builders, na leo nawaambieni kuhusiana na Inara Ceramic ambao wanauza tiles original. Njooni mnunue, na kama kutatokea tatizo lolote, ndugu wasanii, mimi nipo najulikana, Mama Ruby yuko pale nyumbani na watoto wangu. Njooni niwapeleke Inara mkapate tiles zingine mpya kama kutatokea tatizo lolote kwenye tiles letu.
Sawa, wewe hatujasikia kuhusu ujenzi, unatangaza makampuni ya kujenga, lakini wewe vipi kuhusu ujenzi wako na umefikia hatua gani kama kweli unajenga?
Yeah. Kwanza nikwambie tu wazi, kwanza nilikuwa najenga ofisi. Kwanza unajua lazima uwe na sehemu ambapo unazungusha fedha yako. Ukichukua milioni 600 ukaenda ukaiweka sehemu kwenye nyumba, tafsiri yake ile 600 umeshaiweka, haiwezi kuzunguka tena. Lakini ukichukua milioni 600 ukaweka kwenye ofisi, ofisi itazungusha, itakuwa inaleta kidogo kidogo, utajenga nyumba ya milioni 600, lakini ofisi itaendelea kulisha familia na maisha mengine yataendelea. So tarehe 3 mwezi wa 9 nitawa introduce nyumba yangu ambayo naijenga, ambapo nyumba yote tiles zote zitakuwa zimetoka Inara Ceramic. So mtashuhudia kwa macho. Mimi sehemu napotangaza na ndio bidhaa ninazotumia hizo hizo. Tarehe 3 mwezi wa 9 macho yakae kwa Baba Levo, mtashuhudia maajabu ya hela na mtu mwenye akili timamu. Maana kuna mtu ana hela lakini anakuwa akili zake ni mkosa akili. So unatupatupa tu hela.
Ujenzi wako ni gorofa au
Baba Levo, mkataba wako na Inara ni wa thamani ya shilingi ngapi?
Yeah. Ni mamilioni mengi ya fedha, na sio vizuri sana kutaja riziki waziwazi, lakini ni mamilioni ya fedha. Ukitaja riziki zako waziwazi, watu wengine wanajenga chuki, wanajenga mioyo ya kuogopa, wengine wanajenga moyo wa kudharau, wanaona amesaini aje, lakini ni hela ambazo zinatosha kabisa kuweka kwenye maboksi na ukabeba ukaenda.
Baba Levo, watu wanakufahamu kama msanii na mtangazaji.
Yeah.
Hapa nimekusikia umesema umetumia muda mwingi kutengeneza ofisi.
Yeah.
So kuna watu watakuwa wanajiuliza unataka kufungua media ama ofisi ya type gani, kwa sababu wamekuwa wakiona kwenye profession hizi mbili.
Yeah, mi nadhani tunasubiria Ramadhani ipite ili tuweze kuzindua ofisi. Kwa watu wakati tunazindua ofisi watu watajua ofisi inahusiana na nini. So bana pale pale. Tukianza kusema sasa hivi tutakuwa tunamwaga mchele kwenye kuku wengi. Simuliza sauti, unakuwa unachelewa sana na ndevu zako nyingi. Umeelewa vizuri? So ikifika muda tutawaambia Watanzania kama ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya, lakini ofisi iko tayari, kila kitu kiko tayari na kimebakia tu uzinduzi na kisha kuendelea na kazi. Na kuna wengine watapata ajira humu humu ninavyowaona macho yao. Ajira ziko wazi wazi.
bado unatuwekea utata?
Hapo hapo Baba Levo, unaposema watapata ajira kutoka huku tulipo sisi, Serikali yetu walio wengi hapa ni waandishi wa habari, na unaposema tutapata ajira kutoka huku, tutabadilisha ajira zetu sisi ama tutabaki kwenye misingi yetu?
Utawekewa hela mezani, utaona wewe ubadilishe au ung'ang'anie huko huko. Ung'ang'anie kwenye hiyo hiyo ajira ulionayo, au sio bana? Lakini watu wakae tayari kwa ajili ya ofisi mpya ya Baba Levo ambayo kiuhalisia naamini itakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo itaniletea kipato kikubwa.
Okay, haitakinzana na kwa sababu hapo hapo tubaki kidogo ili tutoe utata.
Yeah. Yeah.
Sababu tunajua wewe unamheshimu sana Diamond.
Diamond Platnumz, yes.
Yeye ana media house, ana studio ambayo ni record label, na wewe kwenye hizo fani mbili ndio umebobea. Hiyo ofisi yako ina maana haitohusika na swala la kutangaza uende ukagombana na Diamond au kufungua.
Hatuwezi kugombana na Diamond Platnumz kwa sababu labda mimi nimefungua ofisi, labda ni studio au ni record label au ni media, kwa sababu unaweza kukuta na Diamond humo anaisa. Sasa utagombanaje na tajiri yako? Natumia akili kufanya kazi, usiwe na wasiwasi mdogo wangu, mambo yote utayaona. So nadhani tumemaliza, sijui kama kuna swali.
Bado tumalizie hii tarehe ulishare.
Yeah.
Mimi nafurahi unapopata madili kwa sababu una inspire wengine ambao leo wanalala njaa ili kesho asije wakakata tamaa. Tarehe 15, tarehe 30 ya mwezi wa 3 2015 ilikuwa mara ya mwisho wewe na watoto kulala njaa, na ukataja listi ya matajiri wanaokuwezesha, ukianza Diamond, Mzenji na wengine wengi ambao wanafanikisha maisha yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mmoja wa watu alikuja akakomenti chini ni Vunja Bei, akakwambia hongera sana Baba Levo.
Yeah.
Lakini Wema Sepetu alikuja akareply comment ya Vunja Bei akasema tenda wema uende zako ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Maana kwamba Vunja Bei hakuwa kwenye listi na tunafahamu ulishakufanyaga kazi na Vunja Bei. Sasa hii comment ya Wema labda itaacha maswali, ni kwamba Vunja Bei hajawahi kukusaidia wewe kwenye maisha yako, ndio maana hujamweka kwenye listi.
Soma caption niliandikaje? Caption ya hiyo post.
Caption ulisema hivi, watoto waliniuliza baba hatujala, nikamwambia laleni tutakula kesho.
Ehe. Kwa nini post imeandikwaje?
Kwenye wa post ulisema asante Mungu, mara ya mwisho familia yangu kulala njaa ilikuwa ni 2015 tarehe 30 mwezi wa 3.
Ehe. Yes.
Umeona? Na pale chini ukasema wa kwanza wa kuwashukuru, ukamtaja baba mle.
Hapana, kuna neno hapo. Wapo wengi.
Ulisema nina utitiri wa watu wa kuwashukuru.
Sasa kwa nini unaruka hiyo sentence mdogo wangu?
Lakini pia hata mwenyewe ulijishtaki kwenye comment ya Vunja Bei.
Kwa nini unaruka hiyo comment nanili?
Kwa Vunja Bei.
Nilisema kuna utitiri wa watu kuweza kuwashukuru, lakini acha leo ni washukuru hawa watano. Kwa watu ni wengi. Kuna watu ambao walinisaidia. Mimi nilikuwa nalala Sinza kwa mshikaji anaitwa K Mazoba K Kumwamba. Au bana, ndio nilikuwa nalala kwake. Nakula vitu kwenye friji, mke wake ni vita mimi na yeye. Si kama unanielewa vizuri. Au sio bwana? Mimi nimelala ghetto moja na watu ambao kazi yao ni wizi. Ghetto la liko Sinza na yenyewe kwa mtu anaitwa Sadi Yuda, ambao kulikuwa nafikia hatua unalala chini ya uvungu, mtu rafiki yako kaishapigwa huko na wananchi, anakuja huko analia, na yeye amelala chini ya uvungu na ana damu zinakumwagikia wewe, kapigwa. Umeelewa vizuri? Ghetto moja tunalala watu 9 na feni iliyopo pale sio feni hii ya kwenye nyumba, ni feni ya gari. Kwa hiyo feni ya gari unajua huwa haizunguki, inampuliza tajiri mwenye kitanda. Sinza. Kwa hiyo sasa ukisema utaje listi ya watu, utataja listi ya watu mamilioni. Juma Kasim Kiroboto Nature alinipokea mimi akaniingiza TMK wanaume. Wakati huo Richiwani, Inspector Haruni nani hawanitaki niingie kwenye kundi. Juma Nature akasema ambaye hamtaki udogo yeye ndo aachie kundi. Sijamweka pale Juma Nature, sijamtaja.
Linux.
Mimi njaa ilikuwa inanipiga duniani, hamna mtu alikuwa ananisaidia kula kama Shilole, Shishi Food. Nilikuwa nakula nikampa paka jina kula kujigaragaza pale kwake bure, sitoi mia. Umeelewa vizuri? Sijamweka Shilole.
Linux.
So bana, Linex Sande Mjeda ni mmoja kati ya watu ambao alinipokea wakati nimekuja mara ya pili Mwenge. Tumekaa kwenye ghetto nikajua ni la kwake, kumbe la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Baadaye tukakuja kugundua kama ghetto sio lake, ni la Mudi. Lakini alinipokea, umeona nimemweka pale, nimemtaja. Hapana, so listi ni ndefu. Unapokuwa masikini unapita kwenye mikono ya watu wengi. Mtu ambaye alinileta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuikanyaga Dar es Salaam anaitwa John Busungu. Umesikia nimemtaja? Hapana. Kuna mtu anaitwa Moshi Sela yuko Kigoma mpaka leo hii ninavyoongea. Ndio mtu wa kwanza kuniingiza studio, kurekodi studio ya maana. Umeelewa vizuri? Umesikia nimemtaja?
Kwa hiyo comment ya Wema kusema tenda wema.
Kwa Wema na Vunja Bei ni watu ambao ni watu wa majungu.
Umeona bana? Lakini mimi najua mchango wa Vunja Bei, namna ambavyo alinisupport kwa namna moja au nyingine, na mimi ndo Vunja Bei, mimi ndo nimemtangaza, mimi ndo nimemsaidia yeye zaidi. Na alikuwa anamjua Vunja Bei kabla tuweza kumtangaza sisi. Tumemtangaza sisi, nimeongea mimi kutoka Dar es Salaam mpaka sijui Iringa. Naongea kote, namtaja Vunja Bei, nimemtaja, nilikuwa na hesabu nimemtaja mara 83,000.
Harmonize ndo alikuwa kwanza kuposti, lakini Instagram kuonyesha uso wake alikuwa
Wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Harmonize hakumjua kabla yangu mimi, si ndo tumemtaja sisi, na yeye ndo alianzisha akasema Baba Levo wewe ni chawa. Yeye Vunja Bei.
Vunja Bei.
Kuna watu Baba Levo wanapokea hapa kwa sababu haukumtaja Vunja Bei kwa sababu ya last time kumchukua Dotto Magari kwenda kufungua naye maduka ambayo ilionekana kama haikufurahishwa na wewe na
Hapana, Dotto Magari ni influencer bei rahisi rahisi, ni rahisi sana. Oh, atangaza maduka haya nguo nini, ni influencer ambaye unatakiwa tu umvizie ni muda gani, kwa sababu unajua yule hapo nyuma alikuwaga ni mtu wa Ndinda Yogo, sijui kama unaelewa Ndinda Yogo ni watu wa Sasa unatakiwa umvizie ni muda gani ana alosto. Ukimaliza mipango anaondoka na kijiji. So mimi usinifananishe na Dotto Magari.
Sawa.
Bi brand yangu ni kubwa sana bwana.
Okay, Baba Levo, kwa kumalizia malizia kwa upande wangu kabla wengine wajaendelea. Nikupongeze, jana tumeona umepatana na Harmonize na mkurugenzi wa Clouds Media Kusaga, walifanikisha lile.
Yeah.
Na kwenye hilo wewe hapo ulionekana umefurahisha ukasema mtu akikuomba msamaha.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.